Jambo wandugu wapenzi, Yoane 8:9 inasema, nao waliposikia wakashitakiwa na zamiri zao, walitoka mmoja mmoja, wakianza toka wazee hata wa mwisho wao. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke akisimama katikati. Bwana alisema, yeye asiye na zambi awe wa kwanza kumutupia jiwe. Kisha akainama na kuandika kwa udongo. Walisimama kimya mbele ya Mungu mutakatifu asiye na zambi na kukumbuka zambi zao wenyewe. Nabii Isaya akapaza sauti yake, alisema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, kwa sababu macho yangu yameona mfalme Bwana wa majeshi. Kila mmoja wa watu hawa, waandishi wa Farisayo na wengine, walikuwa wametegwa katika mtego wao wenyewe wa zambi zao. Basi kwa hivi wakaanza kuondoka mmoja mmoja. Hili walitambua kutoka kwa wazee ambaye alikuwa na zambi nyingi zaidi, hata wa mwisho ambaye pia alikuwa na zambi. Sasa mawazo, kidole cha Mungu kilichoandika sheria ya Bwana na kwa udongo siku ile kimeonyesha zambi zao na kugusa mioyo yao. Je, umetambua zambi zako? Umepata usamehe? Unaweza leo kwa Yesu. Amina.